Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, mumeamkaje? Habari za asubuhi, muko bien kabisa? Na sisi hapa tuko vizuri sana, tukimshukuru Mungu kabisa kuona tumeendelea kabisa kuwaona kabisa mkiwa wazima, mkiwa wazima kabisa kwa muda huu ambao tuko pamoja nanyi katika masaa hizi ambazo kabisa tuko tukiwa pamoja nawe katika muda huu kabisa wa asubuhi, tukiwapatia habari zetu za asubuhi jinsi zinavyoamka, eh? Habari zinazoamka sasa ni masaa kabisa. Kuna wengine ambao wanasema kabisa, "Kolomboka, tunakupenda sana." Ndiyo, ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyosikia kabisa nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel, na hapa kabisa nikikwambia ya kwamba leo ni tariki 22, si ni vile? Aha, 22 kabisa. Na hapa kabisa tunaendelea kabisa kuwaambia ya kwamba huku ngambo za Minembwe huku kabisa mapambano ni mapambano kabisa. Wazalendo wanaendelea kabisa kuangalia jinsi gani wanaweza wakafanya ili kwamba Twirwaneho baitoshe mu maeneo ambayo imekuwa ndani milimani, maana iko yulu ya milima yenye iko stratégique sana kwa ajili ya kutia Uvira mushite, donc ni kutia Uvira mushite kabisa. Na hawa Twirwaneho wote wamevaa tenue civile, eh? Yani wamevaa matenue civile na wakiwa na mabunduki ya nguvu sana na wakiwa na mafimbo tu. Hapa sasa unaweza jikutana unakuwa donc unakosa vya kufanya, sababu hii tenue civile hautajua raia ni nani. Hata wanawake wao wanakuwa na mabunduki na wako en tenue civile, unazania kama ni wachunga ng'ombe, lakini unakutana mtu iko na mage, iko na AK-47, make uko na mtu kabisa iko na arme mais iko na fimbo sawa vile mchunga ng'ombe, eh? Kumbe ni askari. Na hapa kabisa ndio maana wazalendo ni wao tu ambao wanaendelea kusema tutapigana nabo, maana sisi tunawajua, tunajua hawa ambao kabisa wamejifanya huku, maana tunamaliza nao miaka ya mingi sana, hmm? Tunamaliza miaka ya mingi tuko tunapigana nao hapa, na tunajua kabisa mambo jinsi inavyokuwa hapa. Ni mzalendo Michel Makanaki ambaye kabisa anasema tutapambana mumilima. Yaani yeye anasema atapambana kabisa mumilima huko ambapo kabisa hawa wagaidi wa Twirwaneho pamoja na M23 ambao wamevaa sura ya Twirwaneho wamesema ya kwamba wao kabisa wanataka kupigana wakamate hii aérodrome, na wanapokamata aérodrome wapate jinsi gani ya kupata vyombo vya silaha kabisa kutoka M23. Maana inaonekana kama ni wao wenyewe walimuua Rukundo Makanika, ni wao walifanya signal kwa drone hii ya kamikaze ya wageni huko kabisa, na ilikuya kwa kumchumua huyu bwana kabisa pamoja na wenzake ambao wote wamekwisha kuingia katika udongoni kabisa. Na unajua kama wakati Makanika alikuwa akukukua kabisa kusema wapigane pigane tu bila sababu, hapana. Ndio waliona umwe tumtoshe juu tupate gisi ya kufika Burundi. Donc ni kusema hawa wa vijana wa Wanyamulenge hawa wa Rwanda ambao wanakuwa katika mlima huu wa Mulenge, nao wamekuwa na kauni ama haja ya kufika huko Burundi, wakipindua rais huko wa Burundi kabisa. Na hapa kabisa inaonekana Kweli ni shida moja ya ajabu sana kwa ajili ya Burundi. Unajua kama hawa wanachangana na Red Tabara na kupigana kabisa miaka ya kutosha, wanapigana huko Minembwe. Yaani vita vya Minembwe haiko vita vya sasa, lakini unaona kama vinaenda kuchangana na vita ingine ambayo imekuya na baba lao, imeletwa na baba lao huko kabisa, imeletwa na baba lao M23, na wote kabisa ni wamoja, wote wamesema lugha moja. Sasa ndugu yangu, kwa nini M23 haijakamata Plaine de la Ruzizi? Kwa nini haijakamata Kamanyola, Sange, Kavimvira mpaka Uvira? Kwa nini? Unajua ni sababu yake ni nini? Wamekosa wakupatia rushwa ili kwamba apate kuwasaidia kuwaweka katika miji ile ya Uvira. Imeonekana kwamba katika muji huyu ama njia hii ya Plaine de la Ruzizi, watu wa huko hawakushirikiana kabisa kikweli pamoja na M23, na ndiyo kwa maana unakutana wameshindwa jinsia gani wanaweza wakafike na kukanyaga katika udongo wa Uvira, yaani wanabaki hewani wakilembea lembea. Sasa wanaanza kutafuta jinsi gani wanaweza fanya coalition na hawa watu wa Twirwaneho pamoja na Gumino na Red Tabara kwa mtandao ama kwa simu ya mkononi. Waliita mmoja anayehusika na information katika hawa wa Twirwaneho, waliwaambia sasa, sisi mtuachie njia tupigane, ama mtupatie njia mtuweke huko, na sisi tuangalie kama tunaweza, na tukimaliza tutawasaidia pamoja na Red Tabara kuwapatia Burundi kwa urahisi sana. Aha, ndoto ya Farao. Hawa nao wakawaambia wakati hakuna kabisa, maana huku kwetu huku ngambo za Murenge huku tunajikutana kwamba hatuna jinsi ya kuwaona, sababu hakuna njia ya kupita juu tukutanane tuvipange vizuri. Yani unaona katikati ya hapa kwenye biko na katikati ya M23 huku ngambo za Walungu huku vinashindikana kupafika, sababu wazalendo ni wengi njiani na wazalendo wanakuwa kabisa biko ferme, biko déterminé. Donc ni kusema ni wa garçon ambao wako déterminé kupitia kazi wanayoyafanya kabisa. Ha, ndugu yangu mpendwa, ndugu mpendwa kabisa, nikikwambia kwamba huku vita inakuwa ni vita ni kuvute, vita ni kuvute. Acha nikwambie, ngupe habari kabisa, nikupatie habari moja moto kabisa, ambayo nikikwambia tu kama wazalendo wamevaa magunia Plaine de la Ruzizi yote wamejaa kama nzige, yani wamekuwa wengi sana hapa Plaine de la Ruzizi. Unaenda mpaka Mungomo, unafika mpaka karibu ya huko kabisa Nyangezi. Yani unakutana wako wengi sana. Alors avance ya M23 inakuwa bloquée mu niveau moya ya yulu sana. Hapa M23 imekamatiwa kushingo na dunia, dunia inaanza kukamata M23 kushingo. Sasa hivi tuko tunaambia Ameriki baada ya kupiga pigo M23 na RDF Rwanda, na kwambia Angleterre nayo inaleta ingine kibarua kikubwa kabisa na kumwitisha Busingye ambaye ni ambassadeur wa Rwanda huko ngambo za Angleterre. Na acha nikwambie tu kama wamemuitisha mbio mbio kabisa, asiangalie hata nyuma, wanamwambia kuya hapa tuongee, tukwambie mambo jinsi ilivyo, utupelekee barua kwa mkuu wako wa nchi, Mwambie ya kwamba tumepiga marufuku misaada yote tunayomupa. Yaani acha nikwambie kama baada ya Belgique na Amerike, aha, manchi zingine zinaanza kupiga marufuku, hata nchi za Kiafrika nazo zinaanza kupiga marufuku hiyo hiyo Rwanda tu. Alafu kwa kujimaoroniza kwa kujipatia ile kitu wanaita kujiamanisha, kwa kujiamanisha tu ndani ya roho, wanaanza kusema ya kwamba unaona, haitatufanya kitu ile, tuko na mashamba tutalima, tuko na watu yani nikwambie tu kama mambo inakuwa matata, ndugu yangu, mambo inakuwa matata tena matata kabisa hapa mjini Kongo, hapa nchini Kongo kabisa mambo inakuwa matata. Nakwambia kama wameambia M23 banaipatia une semaine ikuwe ilishatoka mahali pote kwenye ilishakamata mu Nord Kivu na Sud Kivu. Unaonaje wewe? Hawa wazungu unawaaminia? Hii haiko kuzubalisha wazalendo ili kwamba wapate kuregeza, Sababu wa député wa Angleterre pamoja na UN ama ONU, wote wamesema ya kwamba ni lazima M23 irudie nyuma, yani itoke, hapana irudie nyuma, itoke bila mashaka na bila kuongea hata kitu kimoja, yani iache Goma, iache Bukavu na eneo zake zote ambayo imeisha kukamata bila kuambia seme nini wala nini. Hapa sasa unaona kama mambo inakuwa matata. Katika usiku wa saa 7 ya leo niliwaambia kama mu ville ya Bukavu hakuna wajamaa wa hawako, Yaani wanabaki wachache sana. Alors tuko tunajiuliza sasa, mambo inaendeka namna gani? Eske wametii wala je? Sababu kona zote za muji wa Bukavu kunakosekana huyu M23, kona zote. Yani tumemtia mtu wetu huko ametembea kabisa, labda mmemsikia kwa habari zetu zilizopita, Yani mumemsikia kabisa. Nikwambie tu kama tumemtia mtu wetu huko akitembea kona zote, yani kwa nauli yake amelipa. Nakwambia kama nina drone huko mali pote, nawambia uende mpaka fasi fulani uangalie, naenda naona, nasema hakuna kabisa papa, hapa mambo yote imebadili kabisa, imebadili. M23 muko wapi? Mu ville ya Bukavu kuna drone yetu ambayo inakuwa uko Panzi, huku ngambo Panzi Kamagema, wanasema nao hawaja waona hata. Sasa walienda wapi? Hawatatufanya kama vile walifanya FARDC. Yaani tutalamuka asubuhi tunakutana FARDC imerudia katika mji wa Bukavu. Hii kuna baambia ni kweli, mtalamuka tu asubuhi asubuhi munaona mustari ya waaskari, maana hawako mbali. Yaani mtarudia tu munaona mustari ya waaskari inakuwa hivi. Nitakuuliza, Foka Mike iko wapi na waaskari wake ambao kabisa, eh? Nakwambia kama kwa siku kidogo mtamuona mu ville ya Bukavu iko na bambia ushindi tena ni ushindi, maana vita havipigane kwa risasi tu, eh? Yaani vita inapigana kwa njia nyingi sana. Hii nakwambia labda ni nusu kweli ama ni kweli zaidi, eh. Yaani nikwambie tu kama kuna vita vya ki intelligence, kuna vita vya kisiasa na kuna vita vya mikononi, na hapa kuna vita sasa za hapa kumedia, hapa kumedia yetu sasa hapa Yaani hapa kwa wapasha habari nao ni waaskari wengine wa nchi ingine. Yaani acha nikwambie kama labda siku moja tu utalako na kutana mambo imebadilika katika Sud Kivu na Nord Kivu, sababu hata hapa Nord Kivu hawako wachache sana ambao wanabaki ndani ya mji. Yaani utasikia tu siku moja na iti kwenye simu unamwambia mtoki. Ni hatari kabisa, ni hatari kabisa ndugu zangu. Na hapa inaleta mashaka kabisa, watu wote wako wanajiuliza hivi vitu ni vitu gani? Kuna wengi kabisa, labda na huko Bukavu tatuambia vizuri, wengi hawako tena na waona, yaani wanaona mmoja, wanaona gari, kuna gari mbili ambazo iko inawatembeza hapa mukaa sayo, hakuna mtu. Yaani mchana unaona ile gari inakuwa sasa inaingia mkansa yote inatoka, hakuna mtu. Yaani wamekutana, wamekuwa katika kipelekese ndio tunaita banapiga fiasco ya acha nikwambie kama walipiga fiasco, walipiga fiasco kabisa muvile ya Bukavu. Hapa acha nikwambie tu kama wako wametiliwa kesi ya watoto wadogo ambao waliouawa kwa mikono ya hawa vinyanguzi. M23 inapata haya, mimi nakwambia inapata haya kwa siku kidogo tu, mtasikia M23 haikwake tena muvile ya Bukavu na haiko tena muvile ya Goma. Mtasikia tu mmelamuka, mmekutana vitu yote vimebadilika. Na kwa hivi niko nakwambia awasemeshane tena vizuri. Bya Mungu jana litomboka kabisa, iko natombokea Corneille Nangaa, namwambia sasa umetufanyia kitu gani? Bya Mungu yeye, sababu kuna wengine ambao wanapenda pesa sana kuliko vitu vingine vyote. Bya Mungu kwa kupenda yake pesa, mnamjua bwana, hata alikuwa amefungiwa Kinshasa kwa ajili ya détournement ya fonds public. Nakumbuka huyu bwana Bya Mungu mfupi hivi, yuko mfupi kama kima, si ni vile? Bya Mungu anaambia Corneille Nangaa, tulikuwa napenda ukiwa utoe sasa hotuba, uambie kama tumeisha kamata kwa rasmi hadharani kabisa, uambie tumekamata, tumekaba mwingine ya Bukavu. Lakini sasa sikia ndugu yangu, iliendeka namna gani? Corneille Nangaa anasema bya wewe uyelweluko au yayua kama uko wapi? Shi tutangaze kama tunakaba na tuko tunatiliwa au ako vikwazo mbalimbali na nchi za Kiamerika na nchi za nje. Labda tungeleacha kwanza, tusingelitangaza juu niko naona boss bose atatuambie bwana, tuzonge sima, tuzonge sima. Hey, ni hatari ndugu zangu. Hapa Bya Mungu akasirika kabisa. Jana ilikuwa kivumbi na jasho, yaani akaita bosbose Corneille Nangaa hapa Goma, akamuita kwa simu lake Bya Mungu akamwambia sasa hivi tungelitangaza tu tuingie tu mkope, kama tungelitangaza ingelikuwa vizuri. Corneille Nangaa analala kumkeka, anasema bwana, si yakuya Bukavu kwanza, na labda leo unaweza kutana tena hata kuya. Corneille Nangaa anaogopa kuingia Bukavu, iko na tetemeka sahii, labda unaweza sikia tena malaria imepanda ama sukari imepanda huko kwa Corneille Nangaa. Amejiuliza ni kitu gani kilinileta mu Nord Kivu, kitu gani kilinileta mu Sud Kivu, ni kitu gani kiliniambia nikuye huku, mambo inakuwa matata. Vitu vyao vyote wamevishika. Lourenço, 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 vitu vyake vyote vimeshikwa. Acha nikwambie kama mambo imekuwa mambo. Laurent Kenyuka plutôt, hapana Lourenço, ni Laurent Kenyuka.
Vitu vya Lawrence Kanyuka vyote vinavyokuwa Ulaya vimeshikwa kabisa na kumwima passport ya kutembea katika nchi za Ulaya. Hiki ni kifungo kikubwa, pamoja na James Kabarebe ambaye kabisa alikuwa ancien chef d'état major wa Congo zamani hapa na ni Mnyarwanda.